Na akamwongoza mwanadamu huyo kwa miongozo minne. Wanasema wanachuoni, lakad manaha Allahu al-insana arba'a hidayatin, Mwenyezi Mungu kampa mwongozo mwanadamu miongozo minne. Katika miongozo hii minne nitasema miwili tu kwa sababu ya kuokoa muda. Wanasema amempa mwongozo wa hidayatul aqli wa hidayatud din. Kampa mwongozo wa akili kwa kupitia akili aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatafakari ulimwengu na yaliyomo ndani ya ulimwengu, na anauliza swali, nani aliyevifanya vyote hivi viwepo? Jawabu lake lazima aliyevifanya vyote hivyo viwepo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalal wal ikram.
Akili aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala inamfanya atambue mazuri na mabaya. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa aliyeiumba nafsi, lakini pia akaifanya nafsi hiyo kujua mazuri yake na mabaya yake. Akili kwa madhaifu ya binadamu pamoja na kutambua mazuri na mabaya, bado inahitajika dini kuiweka sawa katika kufahamu mazuri haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, tukamuongoza mwanadamu njia mbili, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Baada ya kumpa akili mwanadamu na kumletea mwongozo wa dini, tukawa tumemuongoza sasa njia mbili, ama ashukuru au akufuru. Niweke wazi mapema sana hapa, katika Uislamu, na tutapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama, Uislamu ulikuja na haki saba za msingi. Haki saba za msingi. Haki ya kwanza inaitwa hakul hayati, haki ya kuishi. Kabla ya Mtume, watoto wa kike kwa kuzaliwa tu na jinsia ya kike walipoteza thamani ya uhai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kazi za mwanzo alizosimamia ni kutetea haki ya kuishi ya watoto wa kike, hakul hayati. Lakini la pili katika haki saba za msingi kuna kitu kinaitwa hakul karama. Kila mmoja anayo haki ya kuheshimiwa, kila mmoja anayo haki ya kuthaminiwa. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin
Wa
inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi la aghnakum wala ansabukum, hakika tumekuumbeni wote kutokamana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na kwa wawili hawa ja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakufanyeni kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali.
min dhakari wal atqakum.
Si kabila lako ndilo linaloongeza thamani ya utu wako, na wala si lugha yako inayoweza kukuondoshea utu wako. Ufupi wako kutokana na maumbile, kwa sababu wako watu kwa maeneo wanayotoka ni wafupi, na wako watu kwa maeneo wanayotoka ni warefu. Wako watu, kwa mfano nchi zetu zilizo jirani, Rwanda na Burundi ni mfano mzuri ambapo Uislamu ulionyesha thamani ya kila mwanadamu. Mauaji ya kimbari ya Rwanda pamoja na kutokea, tunayasema si kwa kukejeli, la, naonesha nafasi ya Uislamu katika mauaji yale. Waislamu ndio waliosalimika kunyosheana panga kwa sababu ya tofauti ya pua zao. Hawakuhusika na mauaji yale. Tofauti ya Uhutu na Utusi haikuwa sababu ya kurahisisha mauaji ya mwingine. Waislamu walikuwa salama. Kwa nini? Hakul karama, kila mmoja anayo haki ya kuheshimiwa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nafasi ya kuheshimika zaidi kwenu ni yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
طيب.
Hakul karama, haki ya kuheshimika. Lakini ninalolikusudia kwenye mada yangu hapa mwanzo, siwezi kusema zote saba hizo, lakini nilichokuwa nakusudia ni ile wanasema hakul hurriya, hakul hurriya, uhuru wa kuamua. Kwenye aya niliyoisoma, hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, yaani ukienda peponi pamoja na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itatokana na maamuzi yako baada ya kupata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikitokea fanaudhu billahi min dhalika, umekwenda motoni, ni kwa uhuru na wa maamuzi yako, ni kwa uhuru wa maamuzi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema zinaa mbaya, lakini unapokuwa umeamua na ukatekeleza tendo hilo, nguvu za kufanya utakuwa nazo, ni uamuzi wako. Ukienda motoni itatokana na maamuzi na utashi wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio dikteta. Wama rabbuka bidhallami lilabid, na hakuwa Mola wako ni mwenye kumdhulumu mtu. Hakul hurriya. Sasa ndio ninapozungumza hapa kwenye ile miongozo minne, umepewa akili kama mwongozo, lakini pia ukapewa dini ikuoneshe mazuri na mabaya. Haya ninayazungumza na kuyafafanua kwenu kwa sababu ya ujio wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama ilivyosemwa, mimi nimetoka Shinyanga. Ndugu zetu hawa walikuja kwenye maulidi pale Shinyanga, maulidi ya mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba, walikuja 31. Kama alivyosema Sheikh Kabeke kwamba kujitoa kwenu mnatupa na sisi deni ambalo tunalazimika tulipe kwa kuja. Mimi nilikuwa MC kwenye maulidi ile, niliahidi kwamba ndugu zetu wa Muleba mmetupa deni tutalilipa kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuja kama walivyokuja wao 31, lakini na sisi hatukubaki nyuma, tumekuja noa mbili kuja kuwaunga mkono. Na haya ni mapenzi yanayotokana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapaswa tuishi hivi Waislamu kwa kuunganishwa na mtume. Na hili la kuja sisi, mbali na kukuungeni mkono kuhudhuria mazazi ya mtume, lakini ni kutuma salamu kwa wanaopinga maulidi, waongeze spika kwenye misikiti yao. Kama walidhani kwenda kusoma na kitu ambacho Waislamu wa Tanzania walichokosa ni maarifa ya kujua kwamba maulidi ni bidaa au si bidaa, wakaongeze na PhD, na kama kuna zaidi ya PhD wafanye, tutaendeleza kazi hii mpaka kiyama. Wakati wanaanza kuzipiga maulidi, watu walikuwa wanaenda maulidini kwa baskeli, lakini watu wamevuka maji. Tumetembea zaidi ya kilomita 450 kuja kumtukuza mtume. Waendelee kupuliza wakidhani wanapuliza moto utawaka, kumbe wanapuliza majivu. Ndugu zangu katika imani, hatuwezi kuwa na ulimi fasaha sana wa kumsema na kumtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mie nitazunguka katika aya mbili. Aya ya kwanza inasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana,